Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi, na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora katika chaneli hii bora, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na leo tukiwa katika studio hii bora, lengo kubwa ni kuletea taaluma na maalumati yaliokuwa bora kabisa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lengo kubwa ni kukuletea jambo muhimu kwa umuhimu wa aina yake. Na tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mambo yote yanakwenda kama yalivyopangwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, kabla ya yote naomba kwanza tuanze na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya kumsalimia tutajua ni kitu gani ambacho leo tutakachokuwa tumekuletea katika studio hii bora biidhnillahi alkarim. Naam, Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tukiwa katika studio bora kabisa, mazuri yanaendelea biidhnillahi alkarim.
Naam. Tayib. Naam. Naam, shukrani sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu mtazamaji, tayari tumeshasikia neno lake Sheikh Yusuf Diwan ni alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi na wewe tuendelee kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah, ndugu mtazamaji, leo tukakaa katika studio hii bora, lengo kubwa kuna taaluma na maalumati. Vitu hivi vinakujia kwa pamoja na biidhnillah tuwe sambamba kabisa. Kama una kalamu yako, una daftari lako, ni muda maalum wa kuchukua pointi maalum tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili tuweze kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakuwa na neno moja kwake tu au swali moja kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo mimi na wewe tuwe makini kabisa kumsikiliza na kufuatilia ili tuweze kupata mafanikio yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sheikh Yusuf Diwan, miongoni mwa matatizo au maradhi makubwa sana yanayotukabili sisi kina baba hasa kabisa ni katika suala la kuliendea tendo la ndoa.
Yallah yallah.
Tunakuta tukiwa katika nyumba zetu na ndani ya vitanda vyetu au tukiwa na wake zetu, hususan nitoe mfano hata kwangu mimi pia, nikiwa na mke wangu, kuna wakati mwingine nikijitahidi sana na uwezo wa kupambana, nikajitahidi kuliendea tendo, lakini nikashindwa kabisa kuliendea tendo langu. Na hapa sasa nataka kufahamu, kwa sababu wakati mwingine hadi mke wangu anajitahidi kunitengenezea mimi ushawishi, hamasa ya hali ya juu kabisa, ili mimi niweze kuliendea tendo langu vizuri kabisa, tuweze kuenjoy katika chakula chetu, lakini mi bado nakuwa ninashindwa katika hali hiyo. Je, ni lipi jambo ambalo unaweza kutuelekeza na tukapata maarifa yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam, doktor.
haya masali au hili suali ambalo wewe umeliuliza linajibiwa na mwamba huyu.
Naam. Tayib.
Huyu mwamba ni al-ustadhu Doktor Ambaye si mwingine ni Abdul Basiti Muhammad As-Sayyidi. Huyu yeye ni ustadhu tahlili tibiyati bilmarkazi alqaumi lilbuhuthi, udhu almajlis al'a lishuuni alislamia, raisu majlis idarati hayati alijaz alilmi lilqurani wassunna.
Wa sunna. Tayib.
Huyu mwamba katika kitabu chake kinachoitwa Tisuna Ashara Shafiyati fi Baiti al-Attar, katika ukurasa namba 434 anasema kuna kitu kinachoitwa al-ajazul jinsi.
Tayib.
Al-ajazul jinsi ni nini? Maana yake ni pale ambapo mtu anaposhindwa kuliendea tendo la ndoa.
Naam.
Unajua kuna mtu anaweza kubabaisha babaisha, kajitahidi tahidi hivyo hivyo akalipata lile tendo la ndoa.
Naam.
Lakini kuna mtu yeye ana kitu kinachoitwa al-ajaz, maana yake kushindwa kabisa kuliendea tendo lenyewe la ndoa katika hali za namna hii.
Naam.
Sasa mwamba anazungumza hapa, naomba unisikilize vizuri, na ndugu yetu anayetufuatilia katika kitu kinachokera na kinachoudhi ni wewe kushindwa kuliendea tendo la ndoa, hasa ukiwa na mkeo mzuri, mashallah, yuko vizuri kabisa, na yeye anatamani kutoka kwako na inashindikana.
Naam.
Piga vita hali hiyo, si nzuri, haifai, inaudhi, inakera, lakini kadhalika inao mwarobaini wake namna ya kumaliza tatizo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Karibu.
Hapa kuna suali kama hili ulouliza, anasema alajazu ljinsiyu huwa ma yakhshahu kullu rajulin fama sababuhu.
Naam.
Anasema alajazu ljinsi, kushindwa kuliendea tendo la ndoa, huwa ma yakhshahu kullu rajulin, ni tukio ambalo analiogopa sana tukio hilo kila mwanamume. Yani kila mwanamume mwenye akili timamu haridhishwi na tukio la kushindwa kuliendea tendo la ndoa pale anapokuwa na mkewe. Ukimwona kwamba mtu anashindwa kuliendea tendo la ndoa na anaridhishwa na hali hiyo, huyu mtu hayuko salama katika afya ya akili yake, hayuko salama kabisa.
Sawa sawa.
Na ni maneno yamesemwa na Ibn Qudama. Ibn Qudama amesema maneno namna hiyo, anasema kwa ufasaha kabisa kabisa kabisa, mtu mpumbavu ni yule ambaye analiendea tendo la ndoa kwa kubabaisha babaisha na kubahatisha bahatisha, alafu achukui yani action maalum ya kumaliza tatizo hilo. Huyu ni mtu mjinga kabisa. Sikiliza maneno haya. Mwamba anasema alajazu ljinsiyu, kwa maana kushindwa kuliendea tendo la ndoa, huwa adamu qudrati dhakari ala lintisabi inda itharatihi jinsiyan. Anasema ni pale ambapo mwanaume ule uume wake ukashindwa kusimama ukawa imara, inda itharatihi jinsiyan, wakati anapopata hamasa au hari, anapotamani kuliendea tendo la ndoa, lakini wakati huo sasa kiungo cha kiume kinashindwa kabisa, hata ule msisimko unakosekana.
Tendo la ndoa.
Ndicho kitu kinachoitwa alajazul jinsiyu, kwa maana kushindwa kuliendea tendo la ndoa.
Tendo la ndoa.
Waqad yakunu sababuhu nafsiyan, lakini kuna wakati sababu zake inawezekana zikawa za kinafsi, kwa maana za kisaikolojia. Labda inawezekana mtu ana feelings, ana wingi wa mawazo, anawaza sana kupita kiasi.
Mawazo.
Labda kazini kwake pametokea shoti fulani au ameharibikiwa na kitu fulani. Sasa mawazo yanakuwa yametawala sana pale alipoharibikiwa. Hii inaweza ikaharibu utaratibu wa kuliendea tendo la ndoa, inaweza ikatengeneza alajazul jinsi.
Tayib.
Huyu tunamwita si mgonjwa, bali inatakiwa amalize tatizo la ule msongo wa mawazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Msongo wa mawazo. Tayib.
Mfano, almashakilu nafsiyatu watawaturu lasabi, yani maana yake mtu akiwa na matatizo ya kisaikolojia au kadhalika akawa na tatizo katika nerves, katika mishipa ya fahamu.
Fahamu.
Mishipa ya fahamu nayo ikiwa blocked, basi kunakuwa na shida pia, imeziba ile mishipa, kwa sababu kanuni ilivyo, al-akhi Sheikh Ahmad, ili mtu liende vizuri tendo la ndoa, tendo la ndoa linaanza katika kuona.
Naam. Mm.
Yaani unapomwona mkeo alafu unamuona katika hali ya maandalizi ya tendo la ndoa, basi yale macho yanapoona yanachukua kama taarifa, na taarifa hiyo moja kwa moja inabebwa inapelekwa katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu.
Mm. Naam. Naam.
Ikishafikishwa katika ubongo, ubongo nao unapeleka katika sehemu inaitwa asamaa, tezi kiongozi. Ile tezi kiongozi inachofanya sasa, inaamrisha moyo uweze kupeleka kiwango cha damu ya kutosha katika sehemu inaitwa almakula.
Mm.
Almakula ni sehemu ambayo inapatikana nyuma kidogo ya sehemu ya kiume, lakini inakuwa mujawafa, ni sehemu ambayo yenye uwazi.
Mm. Wazi.
Alafu mbele yake kuna samaa, kuna valvu. Kwa hiyo baada ya ile damu kupelekwa kwa wingi pale mahala, ile valvu inafunguka pap, alafu damu inasukumwa kama hydraulic jinsi inavyofanya. Kwa hiyo inajaa katika sehemu ya ume, kwa hiyo damu inakuwa nyingi pale.
Mm.
Ndio mwanaume unaona anasimama, anakuwa imara, anaweza kushiriki vyema katika tendo la ndoa.
Tayib.
Sasa lau kama huyu mtu atakuwa na mashakil wa tawaturu lasabi, ana matatizo ya kisaikolojia, lakini kadhalika nerves zinakuwa zimeziba, basi huyu ana uwezo wa kuwa ni mtu ambaye hawezi kulifikia tendo katika ukamilifu wake biidhnillah.
Mm. Tendo
Au amradan muzminan, au mtu akawa na maradhi ya kuishi nayo. Unajua yapo, kuna mtu anaishi na maradhi, yani maradhi ya muda mrefu ambao ataishi nayo hayo maradhi, imma kwa kutumia madawa au kwa kutumia vitu ambavyo vinavyoitwa yani ule utaratibu wa namna ya vyakula.
mrefu, vyakula,
Kwa mfano maradhi ya sukari ni maradhi ambayo mtu anaishi nayo, ni maradhi ya muda mrefu.
sukari. Mrefu,
Pia ni moja miongoni mwa maradhi ambayo yanaweza kupelekea huyu mwanadamu akashindwa kuliendea tendo la ndoa, au tasallubi judurani sharayin wa dhiqi qatriha, au kadhalika mtu mwili wake kutengeneza mafuta mengi kiasi ambacho katika mishipa ya damu ikaambatana katika kuta za mishipa ya damu kukawa na mafuta mengi.
mengi. Mengi
Hii inaweza kupelekea kuziba kwa ile mishipa ya damu na hivyo damu kuwa inakwenda chini ya kiwango pale inapohitajika kwenda kwa kiwango cha kutosha.
kutosha.
Kwa hali hii sasa itatengeneza kitu kinachoitwa al-ajazul jinsiyu, maana yake kushindwa kuliendea tendo la ndoa katika utaratibu wake. Au hubuti mustawa hormoni testosterone, au kadhalika kuparaganyika na kushuka kiwango cha homoni inayoitwa testosterone.
Mm.
Kiwango hiki kikishuka katika mwanamume, basi kinaweza kupelekea mtu akawa na kitu kinachoitwa al-ajazul jinsiyu, maana yake kushindwa kuliendea tendo la ndoa. Wataqaddumu fi sinni, lakini kadhalika na yule mtu, yani jinsi mtu anavyozidi kuwa mtu mzima, basi kadhalika pia uwezekano wa kuliendea tendo la ndoa na wenyewe unakwenda unashuka katika hali za namna hiyo.
Unashuka
Kwa sababu gani? Kwa sababu testosterone inapungua uzalishaji wake katika mwili wa huyu mwanamume.
mwanadamu.
Kama anna hunaka aqaqirun ta'malu ala adami alqudra ala alintisab, kama jinsi ambavyo ilivyo kuna baadhi ya vidonge au madawa ambayo yana kemikali ambayo haya madawa taamalu ala adami alqudrati ala alintisab, ambayo mara nyingi sana watu wanatumia wale ambao wanaokuwa na tatizo. Kwa mfano Viagra, yani mtu akitumia Viagra aamini na ajue kabisa anajimaliza kabisa kabisa.
Tatizo
Baada ya hapo utakuwa huna, yani huna jipya tena, yani huna mambo tena baada ya hapo, kisha habari yako.
ile inakuwa ukitumia mara kwa mara au
Ukitumia mara kwa mara Viagra, yani huwezi kuliendea tendo la ndoa mpaka utumie Viagra.
mm. Mm.
Itafika wakati itafanya kama jinsi unavyoona taa ya umeme inavyoungua, yani itafanya tu pap, hiyo ndio imezimika, hiyo ndio habari imekwisha hiyo mzee, utaishia kutazama tu.
Mm. Subhanallah, subhanallah.
Sasa hii ni hatari kabisa. Mathalu adwiyatu dhaghti wa adwiyatu alqurha, Lakini kadhalika na wale ambao wanatumia sana madawa haya ya dhaghta, kwa maana madawa ya presha, tumia sana dawa za presha pia zinakwenda zinatengeneza alajazul jinsiyu wa adwiyatul qurha, lakini kadhalika na hata madawa yale ya vidonda vya tumbo yanaponya tatizo hili, yanaanzisha tatizo jingine.
Mm. Tatizo lingine.
Ndio maana sisi tumekuletea wewe ndugu yangu kitu bora kabisa ambayo bila shaka inayoitwa mkono wa Idi. Hii ni mujarrab sana. Huu mkono wa Idi huu hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Huu ni mujarab sana kwa ajili ya kutibu mashakili yako, hasa haya ya kushindwa kuliendea tendo la ndoa. Kuanzia sasa, kama utautumia huu mkono wa Idi, hauna side effect, hauna madhara, lakini kadhalika utafurahia kuliendea tendo kwa uimara zaidi, lakini kadhalika utaliendea tendo kwa furaha na hari na ladha bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika mudadati liktiab, na pale ambapo mtu anapotumia vidonge kwa ajili ya kuondosha msongo wa mawazo, hivi vidonge pia vinakuwa na shida, au madawa ya kuondosha msongo wa mawazo mara nyingi sana yana kemikali ambayo ina tatizo, inakwenda kuharibu mfumo mzima wa masuala ya kuliendea tendo la ndoa, ndio unapatwa na tatizo linaloitwa alajazul jinsiyu, ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu.
Naam. Msongo wa mawazo. Naam.
Lakini kadhalika mudadati alhastamin, lakini kadhalika na zile antihistamin ambayo kuna aina ya homoni ambayo inaitwa histamin. Histamin ni katika homoni ambazo bila shaka huwa zina tabia vile vile ya kuleta baadhi ya maradhi katika mwili wa mwanadamu. Sasa mtu akitumia kwa ajili ya mudharati histamin, pia ina uwezo wa kwenda kuharibu kabisa mfumo wa mwanamume kuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa, jambo ambalo linaweza kumpelekea huyu mwanamume akawa yope. Kama anna alkuhliyati watadkhin laha atharun kabirun fil ajazi aljinsi, kama jinsi ambavyo inavyofahamika walevi wengi ni mayope, lakini kadhalika na wavuta sigara wengi ni mayope.
Tayib.
Yaani ukilewa sana ukawa kazi yako wewe unatumia sana vilevi, basi ipo siku utakuja kutokezea kuwa ni ajazul jinsi, ni mtu ambaye hutoweza tena kuliendea tendo la ndoa. Na wanaovuta masigara walio wengi, ipo siku itazima kama jinsi ambavyo taa ya umeme inavyoungua na ikazimika na ikawa habari zako zimeishia hapo. Sasa jambo la kufanya, tumekuandalia al-a'shab allati tualiju, kwa maana mimea rasmi ambayo ina uwezo wa kutibia mashaka haya, na wewe ukafurahia tendo kwa ufasaha bila kuwa na wasiwasi pale unapokwenda kukutana na mkeo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimea yote tumeikusanya katika dawa hii ambayo ni mkono wa Idi. Mkono wa Idi Ni kilicho bora zaidi kwa ajili ya kumaliza mashaka yako biidhnillah na kukufanya kuwa imara zaidi ya simba. Unasubiri nini sasa? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fanya haraka kuipata dawa hii mujarrab kabisa inaitwa mkono wa Idi, ili ukaifurahie ndoa yako popote ulipo. Tuna uwezo wa kuagiza hata ukiwa upo katika nchi ya mbali kabisa, maadamu huduma ya DHL inapatikana. Mkono wa Idi ndio mkombozi kwako, ewe mwanababa. Fanya haraka ujipatie mkono wa Idi insha Allah biidhnillahi alkarim.
Naam, insha Allah ndugu mtazamaji, hapa suluhisho kubwa ni mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndiyo dawa mujarab kabisa kwa wewe mwana, kwa wewe baba ambaye unahangaika kwa muda mrefu kabisa na huliendei tendo la ndoa vizuri, na wakati mwingine hata kwa kuchupa chupa bado pia unashindwa kuliendea tendo la ndoa, na wakati mwingine vile vile hauwezi kabisa kulifikia hata kulifikiria tendo la ndoa. Hapa suluhisho ni mkono wa Idi. Ni namna gani ambavyo utakapoweza kuipata? Basi moja kwa moja wasiliana naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي kwa mawasiliano hayo unayoona hapo chini ya skrini yako. Basi utakapowasiliana naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan utaweza kupata taratibu na maelekezo sahihi kabisa kwa mujibu wake alivyotueleza hapa. Na mkono wa Idi unapatikana hapa hapa Dar es Salaam, Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, ndipo ofisi yake Dr. Sheikh Yusuf Diwan anapopatikana. Hapa ndipo ofisini kwake. Na hapa kama unavyoona huu mkono wa Idi unavyofanya mambo makubwa zaidi, sahihi kabisa, 100% mambo yanakwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nitatumia mkono wa Idi, wewe je, utaacha au utatumia? Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatumia ili kurejesha furaha katika tendo la ndoa, wewe na mke wako muweze kuendelea na kufurahika katika tendo hilo, na mpate furaha ya watoto na muweze kudumu vyema katika maisha yenu ya ndoa biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Wewe ambaye unatamani kufika kwa shehe hapa Kizuiani, ramani ni moja tu kwa wale ambao wanatokea mjini, yani hapa namaanisha Manzese, Kariakoo, Ilala na vitongoji vyake. Basi ukishuka hapa Kizuiani, upande wako wa kushoto ambao unashuka hatua zake mbili tatu, ndipo ambapo unapofika moja kwa moja kwa Shehe Yusuf Diwani. Lakini pia kwa wale ambao wanaotokea Mbande, Kisemvule, Mkuranga, kule kote Chatembo na vitongoji vyake, unataka kufika kwa shehe, basi upande wako huo huo pia wa kushoto ambao unashuka, vuka barabara, utavuka barabara, ndipo ambapo utaiona barabara nyingine ambayo inayokwenda mtaa wa Jeshini. Hapo ndipo ambapo utaiona barabara ya Jeshini, utatiririka nayo taratibu. Baada ya hapo utaona nyumba nyeupe yenye nakshi yenye kupendeza, hapo hapo gonga tu hodi, utakaribishwa. Sheikh Yusuf Diwani anapatikana Kizuiani hapa hapa Mbagala.
Kwa mawasiliano zaidi
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.